Oh yes, kwa mziki wa Tanzania au tunasema chimbuko la Kitanzania, kwa watu wengi tunavyoamini au tunavyoaminika au tunavyoamini na inaaminika hivyo kwamba mziki wa Singeli ndio asili ya muziki wa Tanzania. Sasa je, wewe unaamini hivyo au ndugu yako au rafiki yako anaamini hivyo kwamba Singeli ndio mziki ambao unatambulisha Tanzania na sehemu yoyote? Tunajua kabisa kuna wasanii wengi wa Singeli ambao wapo tunawajua, kina Dulla Makabila, kina Manfongo ambao kwa sasa hivi wametulia kidogo, kina Sholo Mwamba, watu ambao wanafanya vizuri kwenye game, na kina Meja Kunta, watu kibao sana ambao wanafanya muziki wa Singeli. Lakini pia msanii Dulla Makabila bwana, tunajua kabisa alikuwa ameachia ngoma ya Pita Huku, moja kati ya nyimbo ambayo imefanya vizuri, ambayo kuna kipindi bwana baada ya kutoka tu alikuwa ameitwa na Basata, na kitu ambacho alijua ameitiwa Basata, alijua kwamba anakwenda kufungiwa nyimbo hiyo kutokana na ujumbe ambao alikuwa ameimba na kufikishia jamii kupitia wimbo ule, lakini kumbe Basata alikuwa ni swala la kumpongeza kwamba amefanya vizuri kuweza kuelimisha jamii kutokana na kitu ambacho amekiimba. Sasa Dulla Makabila ameshuka kwenye Insta story yake na kuandika kwamba naona mpaka sasa hivi hakuna singeli iliyovunja rekodi ya Pita Huku nikiwa kama mfalme. Kiukweli inasikitisha na inanivunja moyo, mpinzani hakuna, hakuna kama wenzetu. Na hapa alivyosema kwamba hakuna kama wenzetu, ama amewamaanisha kwamba wasanii wa Bongo Flava. Kwenye Bongo Flava kumekuwa kuna challenge, lakini pia changamoto kubwa, wasanii leo huku mara huku mara huku mara nyimbo mara diss track mara vitu kibao, kwamba game inakuwa inachangamka, lakini kwenye swala zima la singeli hakuna upinzani kabisa, kumetulia. Na ndio maana Dulla Makabila anasema kwamba mpaka sasa hivi hakuna singeli wala wimbo wowote wa singeli ambao imeweza kuivunja rekodi nyimbo yake ya Pita Huku. Of course hata mimi naona hivyo. Wewe je, unaona hivyo? Drop comment yako hapo ili tujue kwamba ni kwa namna gani kwamba singeli kweli imepoa au Dulla Makabila ameongea uongo au kuweza kutaka kubaki kwenye trending za Kitanzania. Zildadi kabisa that's mani mwenda kutufuatilia kwenye Bongopods, lakini pia kuweza kutufuatilia kwenye mitandao mingine yote ikiwemo YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu la Bongopods.